Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ahbabi fillah, leo biidhnillahi ta'ala katika halaka yetu ya silsila ya aqadia au masail za aqida tutaanza kitabu Tauhid Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala wa ghafara Allahu lahu wa lana jami'an. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب التوحيد. وقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mlango huu, mlango wa tauhidi au kitabu tauhid, ni mlango ambao unaozungumzia lengo na madhumuni ya kuumbwa mwanadamu. Alghayatu min khalqi alkhalq, lengo la kuumbwa binadamu. Asema wa qawli Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Dhariyat, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Allah asema subhanahu wa ta'ala, sikuumba majini wala binadamu kwa lengo lingine isipokuwa liya'budun, ay ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye Allah jalla jalaluhu peke yake. Qala al-allama Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala: موضوع هذا الكتاب بيان التوحيد الذي أوجبه الله على عباده. موضوع ya kitabu hiki ni kubainisha tauhidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha na kulazimisha waja wake juu ya kumwabudu. Wa khalaqahum liajlihi, na amewaumba kwa ajili ya kuhakikisha hiyo tauhid. Wa bayanu ma yunafihi min ashirki al-akbar, na kubainisha yale mambo ambayo yanaopingana katika shirki al-akbar, au yunafi kamalahu alwajiba, au jambo ambalo linalokwenda kinyume na linapingana na ukamilifu wa ile tauhid, au almustahabba min ashirki al-asghari, au jambo ambalo huenda likapingana na kuweko au kukamilika mustahab, yale mambo yaliyopendekezwa na ambayo yanakwenda kinyume na tauhid, ikiwemo shirki ndogo au bid'a. Wa maana kitabu, na maana ya kitab ni masdar ya neno kataba yaktubu kitaban, bimaana jamaa, kwa maana ya kusanya, yani aliposema kitabu at-tauhid. Walkitabatu bilqalami, na muandiko au kuandika kwa kalamu ni jamu alhurufi walkalimat, ni kule kujumuisha na kukusanya herufu na matamshi au makalima. Na tauhidi ni masdar ya wahada yuwahidu au wahadahu, ay ja'alahu wahida, tauhid kwamba amemjaalia mmoja. Walmurad bihi huna, na maksudio yake hapa ifradullahi bilibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, yani kumwabudu Allah peke yake jalla jalaluhu. Wa qawla Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Khalaqtu, alkhalqu huwa alibda', ibda'u shay'in min ghairi aslin wala ihtidha. Sema Allah khalaqtu ni kuumba, kuumba ni ibda'u shay'i, ni kuleta jambo ambalo halikuweko, halikuwa na asli, lilikuwa halipo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, na kuumba kwake ni kuumba kitu ambacho hakijawahi kupatikana kabla. Allah ameumba majini na akaumba binadamu. Lengo ghaya min khalqi al-insi wal jin illa liya'budun, ay litauhidi Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumpokesha Allah jalla jalaluhu. Al-ibada katika lugha at-tadhallul wal khudu', ni kujidhalilisha kwa Allah na kunyenyekea kwake. Wa shar'an ismun jami'an lima yuhibbu Allah wa yardah, ni jina ambalo limejumuisha, limekusanya kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina, yakiwemo maneno au vitendo ambayo yamedhihiri au yale ambayo yaliyojificha. Hii ndiyo maana ya ibada, ni jina ambalo limejumuisha, limekusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kila anachokiridhia Allah subhanahu wa ta'ala min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Wal ma'na al-ijmali lil-aya, na maana ya ujumla wa aya, anna Allah ta'ala akhbara annahu ma khalaqa al-insa wal jinna illa liibadatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini. Tuelezee Allah jalla jalalu ya kwamba ameumba majini na binadamu Kwa ajili ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hii inabainisha hikma fi khalqihim, lengo la madhumuni ya kuumbwa majini. Falam yarid minhum ma turiduhu lsada min abidiha, Allah hakutaka kutoka kwao yale mambo ambayo anayotaka yule mkubwa kwa watumwa wake, min alianati lahum, kwamba wamsaidie birrizqi walit'am, kumlisha na vitu vingine. Wa innama arada almaslahata lahum, bal Allah subhanahu wa ta'ala alichotaka ni maslaha kwa wao, yani wao waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa faida yao wenyewe. Wa munasabatu alayati lilbab, na munasaba wa aya hii na mlango, annaha tadullu ala wujubi tauhid, kwamba aya hii inaonyesha dalili ya wajibu wa tauhid, ambayo tauhidi alladhi huwa ifradu llahi bilibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Liannahu ma khalaqa aljinna au ma khuliqa aljinnu walins illa liajli dhalik, liannahu ma khalaq, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba majini wala binadam illa kwa ajili ya kuhakikisha tauhid. Miongoni mwa fawaida ya hii wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun, hadhihi alaya kuna fawaida. Awalan, wujub ifradu llahi bilifradi llahi bilibadati ala jamii thaqalain, ni wajib kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada juu ya majini na binadamu. Athaqalaini bimaana aljinni walins. Thaniyan, bayanu lhikma, ni kubainisha hikma min khalqi ljinni walins, ya kuumba majini na kadhalika kuumba binadamu. Jambo la tatu, anna alkhaliqa huwa alladhi yastahiqu alibada duna ghairihi mimman la yakhluq, muumba ndiye anayestahiki kuabudiwa bila yule ambaye kwamba au asiyekuwa yeye mtu ambaye hawezi kuumba. Yani bimaana alkhaliq, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah taala fi qauli llahi taala, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, qal alkhaliqu lihadhihi alashya huwa almustahiqu lilibad, mwenye kuumba mbingu na ardhi, anayewaruzukia waja, huyo ndiye anastahiki kuabudiwa. Fafi hadha raddun ala ubadi alasnam, kwa hivyo katika aya hii kuna rad ya kuwakosoa wale wenye kuabudu masanamu na wengineo na vinginevyo. Rabian, bayanu ghina Allahi subhanahu wa ta'ala ala an khalqihi, kubainisha kujitosheleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Wa hajati lkhalqi ilayhi, na kwamba viumbe na wao wanamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, liannahu huwa alkhaliqu wa hum makhluqun, kwa kuwa yeye ndiye muumba na wao wameumba. Khamisan, ithbatu lhikma fi af'ali llahi subhanahu wa ta'ala, kuthibitisha hikma juu ya vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni aya kwanza ambayo musannif rahimahullah istadalla, amestadili nayo katika kuthibitisha lengo na madhumuni la kuumba kwa viumbe. Dalili ya pili, qala almusannif rahimahullah ta'ala wa qawlihi ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Hakika walaqad, hakika tumeleta, walaqad ba'athna, tumetumiza, tumeleta, fi kulli ummatin, kwa kila umma, rasula, mtume, an i'budu llah. Lengo na madhumuni ya kuleta mitume na kuwateremshia wahi waje wawahimize watu wao waabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waabudu Allah, wajtanibu at-taghuta, na mujieke mbali na taghut. Walaqad ba'athna ay arsalna, hakika tumeleta, kulla ummatin fi kulli umma ay kullu taifa wa qarnin wa jil min annas, kila watu, kila qarn katika binadamu, rasula ay ar-rasul, na ar-rasul man uhiya ilayhi bi shar'in wa umira bitablighihi, ni yule ambaye aliyeteremshiwa sheria na akaamrishwa aifikishe. An i'budu Allah ay afriduhu bil ibada, kwamba mpokesheni Allah na ibada, muabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala wahdah, peke yake. Wajtanibu at-taghut ay utruku wafariqu, na mujieke mbali na taghut, jiekeni mbali na taghut. At-taghut sema ni mushtaqun min at-tughyan, ni tamko ambalo limetokamana na tughyan. Tughyan maana yake mujawazatul had, ni kuchupa mipaka. Fakullu ma ubida min duni llah, Kila anayeabudiwa asiyekuwa Allah, wa huwa radhin, naye yuko radhi katika hilo kuabudiwa, fa huwa taghut, ni taghut. Nini maana ijmali aya hii? Anna Allah subhanahu yukhbir, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea annahu arsala fi kulli taifa, kwamba ameleta kwa kila watu na kila zama, wa qarnin minan nas rasula, na kila zama na kila karni ya watu amewaletea mtume, yad'uuhum ila ibadati llahi wahdah, awalinganie juu ya kumwabudu Allah peke yake, wa tarki ibadati ma siwah, na kuacha kuabudu asiyekuwa yeye. Falam yazal yursilu rusula ila nnas, Allah hakuacha kuleta mitume kwa watu, bidhalik mundhu hadatha shirk, kuanzia shirki ilipoanza na ilipodhihiri, fi bani Adam, kwa binadamu, fi ahdi Nuhin alayhi salam ila an khatamahum bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuanzia ahdi zama za Nuh hata Allah alipomtimizia na kujalia Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho alayhi salatu wa tamu taslim. Tayib, qal munasabatu al-ayati lilbab, munasaba madhmuni wa aya hii inalingana vipi na mlango? Anna ad-da'wata ila at-tauhid, ni kwamba da'wa kulingania watu juu ya tauhid, wanahya ani shirki, na kukataza watu juu ya shirki, hiya muhimmatu jamii ar-rusuli wa atba'ihim, ndio muhimma wa mitume wote na wafuasi wa mitume. Yani muhimma mkubwa wa mitume na wafuasi wa mitume ni kulingania watu juu ya tauhid na kutahadharisha watu na shirki. Miongoni mwa faida hii aya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut, awalan anna al-hikmata min irsali ar-rusul, kwamba hikma ya Allah kuleta mitume huya da'watu ila at-tauhid wan nahyu 'ani shirk, ni kulingania juu ya tauhid na kukataza ya watu juu ya shirki. Thaniyan anna dina al-anbiya'i wahid, ni kwamba dini ya manabii ni moja, wa huwa ikhlasu al-ibadati lillah, ni kutakasa ibada kwa Allah, wa tark ash-shirk, na kuacha shirki, in ikhtalafa wa in ikhtalafa sharai'uhum, hata ikiwa sharia za manabii au za mitume zilikuwa tofauti, yani labda huyo amepewa ahkam kadhaa na yule amepewa ahkam kadhaa, lakini msingi katika da'wa yao ni tauhid, kuhimiza tauhidi na kukataza shirki. Thalitha anna ar-risala ammat kull al-umami wa qamat al-hujja ala kulli al-ibad, kwamba risala ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni am kwa, au risala ya mitume imeenea kwa kila umma, hakuna umma ila umeletewa mtume, kama Allah alivyosema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Katika aya nyingine wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma katika umam illa wameletewa nadhir, ay mtume. Wa annahu wa qamat alhujjatu ala kulli alibad, na hujja imefikia juu ya kila waja. Rabi'an azmu sha'ni at-tauhid, kuonesha umuhimu na utukufu wa jambo la tauhid. Wa annahu wajibun ala jamii al-umam, kwamba tauhidi ni wajib kwa umma zote. Khamisan fi al-aya ma fi la ilaha illa Allah, fi al-ayati ma fi la ilaha illa Allah min an-nafi wal ithbat, yani katika aya inaonesha umuhimu wa la ilaha illa Allah iliyopo ndani ya la ilaha illa Allah, ikiwemo nafi wa ithbat, kupinga na kukataa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah, hiyo ni ithbat, wajtanibu at-taghut, na hiyo ni nafyun. Fadallat ala annahu la yastaqimu at-tauhid, hapa kuna dalili ya kwamba haiwezi kusimama tauhidi illa bihima jamia, isipokuwa la budda kupatikane nafyun na kadhalika kupatikane ithbat. Wa anna an-nafya al-mahdha laysa bitauhidi, na kwamba kupinga peke yake bila kuthibitisha si tauhidi. Wal ithbat al-mahdha laysa bitauhid, na kuthibitisha pekee bila kukataa kadhalika sio tauhid. Insha Allah tutaendelea katika halaka ifuatayo. Naam.